Na wenye kukataa
Ile Tito ni maneno ya Bwana, anaitwa Tito.
ni Stefano.
Huyo Tito ndo alidanganya Wakristo akawaambia Mungu ni Yesu. Sasa mimi namuuliza Yesu mwenyewe kwenye hiyo Biblia yako, siulizi Tito, nauliza Yesu. Yesu, unaamini wewe ni Mungu au tufanyaje? 20:17 Yohana.
Yesu anasema la. Yesu akamwambia, usinishike,
Sikiza hiyo maneno. Yesu anasemaje? Hiyo ni Biblia eh? Yesu anasema usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Ehe. Yesu anasema enda uwaambie watu, awaambie nini?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Naondoka naenda kwa baba yangu, waxaan u socdaa eebbahayga,
naye ni Baba yenu,
wana eebbahina, wa ilaahayga, Mungu wenu, wa ilaahaygiina.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kisomali kama unaelewa. Yaani Yesu anasema naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Short and clear. Imeeleweka Waislamu, haijaeleweka? Kwa hivyo ukisema Yesu ni Mungu umekufuru, na Yesu ndo amesema. Inachotakikana ni useme Mungu ni mmoja, unasilimu. Yuko Mkristo aliye na swali? Mkristo mwenye swali. Oh, baba, kuna swali eh? Habari yako? Unataka kuwa Muislamu ama una swali?
Mimi nauliza, mbona Waislamu hawabatizwi?
Anauliza huyu, hii ndio swali mzuri sana. Haya, njoo, njoo. Leo huyu atasilimu leo. Hebu kaa pale. Anauliza, mbona Waislamu hawabatizwi? Swali nzuri kabisa. Kaa hapa baba. Na kujibu sasa, hii ndio swali sasa. Anauliza, mbona Waislamu hawabatizwi? Na kujibu. Mimi nauliza Yesu. Yesu, sisi hatutaki tubatizwe. Tufanyaje? Tufanyaje? Yohana 13:5. Mpe kwanza. Baba, unaamini Biblia?
Kabisa.
Na nikikufunza kupitia Biblia utakubali?
Ndio.
Basi sawa. 13:5. Sikiliza mpaka 10. Nakupa mafunzo mazuri kabisa.
Inasema hivi, kisha katia maji katika bakuli
Huyu ni Yesu ako na wanafunzi wake akatia mpe kwanza. Wenyewe wanabatizwa na maji? Mnabatizwa kwenye maji?
Tunabatizwa.
Kwenye maji, sio?
Ndio.
Si mnachukuliwa mnaingizwa ndani ya maji kubwa, kisha mnatolewa kubwa, kisha unaambiwa umekuwa safi.
Kabisa.
Si kweli? Sasa sikiza mafundisho ya Yesu.
Ndio.
Unafaa kuwa safi vipi? 13:5.
na akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Huyu ni Yesu akaanza kuwatawadha. Mpe. Ushaisikia neno tawadha?
Ndio bado.
Bado eh? Hebu mfungulie dibaji ya Biblia. Hiyo inafanyika tawadha maana yake ndio aelewe ninachomfundisha.
Hiyo ingine,
Mate waisala baraya.
hiyo ingine.
Atafundishwa tu kutawadha. Wewe utasilimu unaona. Tawadha maana yake nini?
Haya, tawadha.
Sikiza hiyo maneno tawadha maana yake nini?
Nasema tawadha,
Ehe. Mpe asome, ukisoma mpe pia asome. Tawadha inasemaje? Soma shehe kwanza.
tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha, nawa, oga. Mpe asome na yeye nisikie. Unajua kusoma baba? Hujastaki nikudanganye, nataka usome mwenyewe uelewe. Hebu soma hiyo neno tawadha. Soma tusikie.
Nawe
Inaanza na nini?
naanza na nawe.
Nini inafafanuliwa? Inasemaje?
Nawaza,
Tawadha maana yake nini? Nawa, oga mbele ya kusali.
nawa, oga mbele ya kusali.
Tulia sasa. Tunaambiwa mbele ya kusali, kabla ya kusali unanawa, unaoga, ambaye inaitwa tawadha. Mpe. Sawa eh? Ni kweli hiyo?
Kweli.
Nini? Kutawadha ni kutawadha vipi? 13:5 Yohana. Sasa ndio nakufundisha kutawadha. Hii kutawadha ni kabla ya kusali. Kwa hivyo ukitaka kusali unafaa kutawadha. Unatawadhaje? Sikiza hiyo maneno, hiyo ni Biblia.
Haya, Inasema, kisha akatia maji katika bakuli,
Sikiza hiyo maneno. Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
anawatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ehe, hiyo ni miguu imetajwa. Endelea.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Ehe.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Huyu ni Petro anakataa, anasema wanitawadha mimi miguu. Yesu akamwambiaje?
nifanyalo wewe hujui sasa,
Nifanyalo wewe hujui sasa.
lakini utalifahamu baadaye.
Yesu anasema utafahamu baadaye, mpe. Yesu anasema hii ya kuwatawadha hujui sasa, lakini utafahamu baadaye, na baadaye ndo kusali. Utafahamu kwamba hutaweza kusali mpaka kwanza utawadhe. Endelea sasa.
Petro akamwambia,
Ehe. Petro akamwambia, unatakaje baba?
wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Tulia kidogo. Petro anamwambia hutanitawadha kamwe, anakataa kutawazwa na Yesu.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamwambiaje? Yesu anasema kama nisipokutawadha mpe.
huna shirika nami.
Yesu anasema usipotawadha huna shirika na nami, yani huna shirika na Yesu, sawa? Kwa hivyo mtu kama hatawadhi hana shirika na nani?
Na Yesu
Kwa hivyo ili uwe shirika na Yesu, kwanza lazima ufanyaje? Utawadhe, sawa?
zawadi
Mpendelee. Mara ya kwanza nasikia tawadha huyo.
Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Petro anasema si miguu yangu tu.
hata na kichwa changu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Mpe. Kumbe kutawadha ni kichwa, mikono na
na miguu.
sawa. Unatawadha kichwa, mikono na
Lakini swali yangu ilikuwa
bado sijamaliza, ni aya tunasoma, sawa? Mtaendelea sasa, ndio utauliza swali.
Inasema, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Ehe. Yeye aliyekwisha kuoga, sikiza hapo ndo kuna pointi. Yeye aliyekwisha kuoga hana haja.
hana haja ile ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote.
Ehe, mpe. Unasikia maneno? Tunaambiwa yule aliyeoga hana haja isipokuwa kutawadha, kwa maana yeye yu safi, sawa eh? Kwa hivyo ukishaoga hauna haja ya kubatizwa isipokuwa unatawadha. Je, ngoja kwanza, kwa nini ndo nauliza nyie? Je, sisi tulipozaliwa tulioshwa tukaoga ndio tuwe safi? Mpe huyo, mpe huyo. Nakutolea andiko Danieli, Ezekieli 16:4.
Haya, Ezekieli 16:4. Ezekiel 16:4. Alafu wewe Stefano unanipigia kelele sana.
Kaa pale, mpeni kitu huyu, mpeni kitu huyu.
Ukinisumbua utanionyesha wapi Mariamu alitawadha.
Yeye ana swali pia yeye.
Haya, 16:4.
Inasemaje?
Piga tu kelele. Nasema, na katika habari za kuzaliwa kwako,
Sikiliza, habari ya kuzaliwa kwako. Yaani mimi nimezaliwa, wewe umezaliwa.
siku ile
Siku ile baba uliozaliwa wewe mzee.
uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa
Kweli mpe. Ulipozaliwa kitovu ulikatwa.
Likatwa
Mpendelee sasa, sikiza.
wala ukuoshwa kwa maji usafishwe.
Mpe. Ulipozaliwa ulioshwa ukaoga, sawa eh?
Yoshua kweli.
Na Yesu anasema ikiwa ushaoga hauna haja isipokuwa ni kutawa.
Yesu mwenyewe alibatizwa.
Yesu hakubatizwa wala hakubatizwa.
Yesu alibatizwa na Yohana bwana.
Ah, wacha baba, usinidanganye.
Yesu alibatizwa kanisani, tuambiwa,
Nikuulize, wewe unamfuata Yesu? Unamfuata Yesu?
si ndio?
Yesu ashawahi batiza?
Eh?
Aliwahi batiza mtu?
Alibatiza.
Una hakika? Mpe, mpatie. Una aya inasema Yesu alibatiza? Unayo? Unayo aya inasema Yesu alibatiza?
Alibatiza watu.
Unayo? Aya, mpe asome. Una aya gani? Anakusaidia huyo aliyefunga. Unamsaidia?
Ngoja. Basi alipofufuka katika wafu,
Ai? Nini tena? Hebu isome.
baada ya Yesu Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akawabatiza.
Oh. Kwa hivyo kuna aya inasema Yesu alifanyaje? Hebu ngoje. Kuna aya inasema Yesu alifanyaje?
Alibatiza.
Na nikikupa aya nyingine inayosema hakubatiza.
Hapana.
Subiri kwanza, sio hapana.
Hiyo swali.
Hebu nisikize mzee, hujanielewa. Nataka unielewe. Chukua microphone, angalia mzee, niangalie mie. Hiyo ni aya inasema Yesu alifanyaje?
Alibatiza.
Hii si ni Biblia, maandiko ni mingi ama ni moja? Si ni nyingi?
Biblia ni mingi.
Hii Biblia ambayo ni mingi, nikitoa aya inayosema Yesu hakubatiza, hakubatiza. Subiri kwanza, eh? Subiri.
Tumesoma saa hii amebatiza.
Sawa. Haya, na mimi yangu nisome, yangu nisome, yangu nisome.
Soma yako.
Yohana 4:2. Sikiza yangu nayo.
Mzee huyu anakupoteza.
Huyu wewe Stefano, wewe tulia nawe, si umepata dozi bana?
Asikia hapa. Inasema
Huyu anataka kusilimu, mbona mzuia kwa nini? Sikiza hiyo sasa aya yangu sasa.
wanasumbua mzee. Inasema lakini Yesu mwenyewe
Lakini Yesu mwenyewe mpe kwanza.
hakubatiza.
Wewe Stefano na nini wewe? Hebu mpatie wewe simama.
Yaani hii turuke haifai.
Hii haifai eh?
Hii haifai.
Haifai hiyo.
Anasema pita mbio mbio watu wasisikie.
Pita mbio mbio wasisikie, mpatie wewe simama. Mzee tulia hapo. Kaka unasemaje, unataka kuwa Muislamu?
Habari ya jioni.
Salama.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Yes. First of all, before I begin, the Bible is written in parable.
Yes. In?
In parable. For example, let me bring you in a Kiswahili. For example, mchimba kisima huingia mwenyewe. It doesn't mean that the person who digs the kisima will enter inside.
Ambaye anachimba kisimo.
So you should understand something that you don't know. You should understand very well. And you should ask somebody who can give you explanation.
Sawa. Hebu ngoja kidogo basi. Wacha kizungu mingi.
For example, here, the way the word says kutawaza, it means that to purify your heart, to purify, to ask forgiveness wherever.
Kutawadha, ngoja. Wewe. Hebu unajua Kiswahili? Ngoja ngoja, kizungu mingi ndio unajificha. Unajua Kiswahili?
Kutawaza inamaanisha kama umekuwa na dukuduku na mwenzako, ukaenda kwanza kuomba Mungu msamaha, ukajidosha au ukaomba Mungu akausamehe popote ambapo umekosa, ili ukawe mtakatifu, ili ukarudi ukajitakase.
Umemaliza?
Baada ya hapo, alafu uanze sasa kuongea na Mungu moja kwa moja vile mali.
Haya, sawa. Umemaliza? Ngoja, umemaliza?
Unajua si vema kukosoa.
Hebu kidogo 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 kidogo.
Subiri, subiri, subiri.
Hebu unaitwa nani? Tujuane jina kwanza.
Mimi naitwa Baraka.
Baraka. Mimi naitwa Anwari.
Yes, yes.
Karibu kwa mkutano. Subiri kidogo.
Ndio nakwambia kidogo tu.
Usiongee kwanza. Ngoja kidogo kidogo, nyamaza kidogo.
Mali, nataka
Hii ngoja nataka nikuintroduce. Hebu Bwana Bernard, ngoja. Hii ni mkutano, sikiza, hii ni mkutano, hii si garage ya kutengeza magari. Hii subiri basi.
naelewa ni sawa, lakini mimi huwa na attend mkutano kila siku.
Hii ni mkutano. Hebu kidogo basi. Ninapoongea, angalia, ninapoongea, hebu ninapoongea unanyamaza, ukiongea na nyamaza.
Yes.
Hebu nyamaza kidogo.
Yes.
Hii ni mkutano wa vitabu wa maandiko.
Yes. Yes. Yes.
Kama mtu analalamika aende police station alalamike. Kama mtu ana uchungu aende Pumwani Hospital, kuna labor pain. Subiri kidogo.
Hamuna uchungu, wacha tukathibitishe.
Kidogo, hebu kidogo basi. Hebu baba, nikiongea nyamaza.
Ukiongea nataka uthibitishe na andiko.
Angalia. Nikiongea nyamaza, hebu kidogo.
Yes.
Nikiongea nyamaza, nimalize statement yangu.
Yes. Maliza.
Mtu akiwa na uchungu anaenda Pumwani. Nilisikize.
Hamna uchungu hiyo.
Hebu sio wewe.
Ukisoma Qur'ani, hata ukisoma Qur'ani haikubali mtu kejeli mwingine.
Hebu mpe msomaji, mpe msomaji. Mpatie msomaji.
Ni kuelezana ukweli kwa neno.
Abasi! Abasi, hauko bwana, chukua mic. Chukua mic.
Sasa wewe mwalimu, wewe umejua neno, lakini Qur'ani haikubali hata kukejeli mtu.
Unahubiri yeye. Abasi. Hebu mpatie huyu.
Ni heri kuelezana ukweli.
Hebu mpe huyu, mpe huyu.
Unaona mwalimu?
Abasi yeye, naongea na wewe, chukua mic yeye.
Sasa kama wewe ni Muislamu kamili, kuelezana
Chukua mic. Chukua mic. Tulia. Tulia baba.
ukweli, si kukejeli, si matusi.
Tulia, tulia, tulia. Abasi, chukua mic yeye, tulia. Hapa sio kulalamika. Kama una mchungu kanisani, imani yangu msikitini, tulia. Hapa ni maandiko. Ulisema kutawadha ni kusafisha nia yako na moyo wako.
Leta andiko mpe.
Tafsiri yake
Leta andiko inayosema kutawadha ni kusafisha nia. Aya, leta. Ndio unafanya research sasa. Toa andiko.
Ndio maana tumesema twende polepole.
Toa andiko. Iko andiko?
Alikuwa na maneno.
Aya, kitambo huyo anafanya research, mimi nasoma andiko moja, 2:6. Mpe huyo asome Yohana.
Oh, kumbe jazba.
Jazba tu, hakuna andiko. Maneno mingi ndio kanisani mnapoteza watu. 2:6 Yohana. Waxay u barteen kaniisada gaalada wax walba loo sheegayo been ah. Intuu rabaa inuu dhaho weysadu macnaheedu waxay weeyaan niyadoo la hagaajiyo. Wapi? Kuna maneno kama hiyo.
Sasa ameshatulia.
Yohana 2:6 ametulia, nishampa research.
Sasa ya kusema Inasema 2:6.
Hiyo ni dozi. Ehe. Inasemaje?
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe,
Kulikuwa na mabalasi sita ilijengwa ya mawe, ndani yake kuna maji, nayo yamewekwa huko ya Wayahudi kutawadha.
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya ya
Wayahudi walikuwa wanatawadha, na kutawadha ni kabla ya kusali, na ukishatawadha unakuwa Muislamu. Waislamu takbir, takbir. Gaalka waan xujayni. Sax miya mise sax maaha? Sax miya mise sax maaha? Hayli barra hadda Bible ku laabanaya, isweydiinaya waxa aa sheegaya kuma taallaa inta isweydiinaya. Intuu ninkan iswareysanaya waxaa rabaa anaga inaan wax iswareysano. Shaqadan aan hayno xaq miya mise baatil? Horta marbana waa ni weydiiya, xaq miya mise baatil? Gaalka in la xujeeyo, la tuso meeshuu taagan yahay inay qalad tahay, suu hadduu soo muslimo waa sax saan u maleeyaa. Sababto nabigeena Muxamed sala allahu calayh wasalam waxaa loo soo diray ummad oo isku dhex jirto gaal iyo muslim. Ummaddani muslimka ah waa kuwa liibaantay, kuwa gaalkana maxaa loo baahan yahay? Muslimiinta inay xaqa u sheegaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari. Waa inaan la helo ummad dadka khayrka fartaa, wixii xunna ka reebtaa, xaqana fartaa iyo baatilkana ka reebtaa. Marka hadda gaalada waxaanu sheegaynaa waxa ay haystaan inay qalad tahay, uu Nabi Ciise Ilaahay cunugiisa ahayn, uu Nabi Ciise ilaah ahayn, uu Nabi Ciise yahay rasuul oo Alle soo dirsaday. Oo aan u sheegayno islaamnimada inay xaq tahay. Tan ayaan waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan. Muslimiin haddaan nahay, aan isku taageerno diinta faafidkeeda. Diinta waa in la faafiya, gaalada xaqa loo sheegaa. Qaraamaad ayaa maalin walba la bixiya. Qaraamaadkaasa waxaan.